Injinia akaona atakuwa peke yake, kaona bora achukue kishoka. Kachukua kishoka chake kaondoka nacho, kimeenda pale na chenyewe kwenda kuwakilisha. Ndio maana umeona watu wa CAF walikuwa hawana muda na kishoka kile kwa sababu hawakifahamu. Karekodiwa na simu na rais wake kishoka. Kwa hiyo swala la kwenda kule nimpongeze kwa sababu kaenda akashuhudia, lakini haina madhara kwetu. Bado hajamfikia msemaji wa Afrika Ahmed bin Ali. Fikia msemaji yule ni hatari dada.
Kwani wanashindana?
Wao ndio wanataka kushindana. Ahmed hashindani. Wao wanataka kushindana, ndio maana kwenye klabu yao walishawekaga wasemaji hadi wanne. Kiu yetu msimu huu ni kuchukua kombe la shirikisho. Ndio kiu yetu ikatike.
Siri ya mafanikio yenu.
Ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club. Hakuna lingine. Ubora wa timu yetu ya Simba Sports Club. Ubora wa management ya Simba Sports Club. Ubora wa benchi la ufundi ya Simba Sports Club likiongozwa na mwamba kweli kweli Fadlu Davids. Hatuna wasiwasi na hilo. Wachezaji wetu wamekaa sehemu salama kupitia management yetu ya Simba Sports Club ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi Bwana Mohamed Dewji na mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu. Management yetu iko sawa sawa, lakini ukirudi sehemu nyingine unamkuta msemaji anayejua kuzungumza maneno yenye raha katika kila Mtanzania kwenye uso wake, Ahmed Ally. Ukirudi katika benchi la ufundi unamkuta Mwalimu Fadlu akishirikiana na mwamba kweli kweli Selemani Abdalla Matola. Tunapokuwa na watu kama hao, watu wa Simba wengine wa chini kama sisi, tunakuwa hatuna hofu kwa sababu tunajua kila kitu kiko sehemu salama. Ukiingia kwenye dakika 90 kuna ulinzi sahihi wa Pinpin Camara. Lakini ukienda katika dakika 90 hiyo mbele una mtu kama Charles Ahoua, una shida gani? Lazima tuwe tuna relax katika kuzungumza, lazima tuwe tuna relax katika kila jambo. Ndio maana kila mwana Simba unayemuona ana relax kwenda maisha yake, ana relax kwenda uwanjani, ana relax kwenda sehemu yoyote ile, ana wasiwasi kwa sababu timu yake imetimia kila sehemu.
Semaji la Young Africans Ali Shaban Kamwe alienda Morocco kule kushuhudia draw ya makundi ya AFCON namna ambavyo inavyochezeshwa. Umemuona Shabani?
Kishoka. Kishoka.
Kwa nini kishoka Shabani? Kwa nini usimpe maua yake?
Alichukuliwa kama kishoka. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza rais wa Yanga Engineer Hersi. Nampongeza sana kwa sababu ni kijana mpambanaji, anapambania mpira wa Tanzania mpaka amechaguliwa kuwa rais wa vilabu. Mpaka juzi tumeona anakabidhiwa majukumu na akazungumza mambo yalokuwa sahihi. Katika hilo nampongeza. Lakini la pili nizungumze upande wa msemaji. Msemaji engineer akaona atakuwa peke yake, kaona bora achukue kishoka. Kachukua kishoka chake kaondoka nacho, kimeenda pale na chenyewe kwenda kuwakilisha. Ndio maana umeona watu wa CAF walikuwa hawana muda na kishoka kile kwa sababu hawakifahamu. Sababu hata ile picha ambayo inaonekana kwenye mitandao anapita kwa wale wanaocheza ngoma wale, hata Tanzania hapa wageni wakija, msafara wa waziri au rais unaongozwa na watu wengi nyuma. Kuna wengine sengine wamechukuliwa labda wapishi, lakini wote mnapigiwa ngoma. Sawa. Sasa engineer sehemu ambayo ndugu yake alikuwa anapita akaona bora achukue simu ya msemaji wake amrekodi. Maana ile video inaonyesha kabisa rais wa vilabu anamrekodi kishoka wake wakati anapita na kishoka anavimba. Yaani kama vile kamera zile zingebidi zimulike watu wa CAF ambao sio rais wake, lakini karekodiwa na simu na rais wake kishoka. Kwa hiyo swala la kwenda kule nimpongeze kwa sababu kaenda akashuhudia, lakini haina madhara kwetu. Bado hajamfikia msemaji wa Afrika Ahmed bin Ali bin Ahmed. Yule ni msemaji wa Afrika nzima. Unapozungumzia msemaji wa Afrika nzima, ina maana ashapata fursa ya kuzungumza, kutoa sauti yake kwenye uwanja, timu yake ya Simba ikiwa uwanjani mbele ya marais wote wa mpira duniani, kuanzia rais wa FIFA ambaye mwenye mpira wake duniani, rais wa CAF na marais wote wakiwa uwanjani Benjamin Mkapa. Ahmed Ally anazungumza neno wakiwa marais wametulia wanamsikiliza. Niambie msemaji gani ashawahi kuzungumza mbele ya marais wakatulia wakawa wanamsikiliza yeye anachosema akiwa na klabu yake ya Simba Sports Club? Kwa hiyo hilo ndo kubwa la Ahmed Ally. Lakini Ahmed huyu Ukitoka kutofananisha kati ya huyo Ally Kamwe na Ahmed. Ahmed ndo anashawishi mashabiki kwa maneno mazuri na matamu na furaha aliyokuwa nayo kwenda uwanjani, tukajazana, tukafurahia timu yetu, mpira ukaonekana una thamani mpaka tukachukua tuzo ya mashabiki bora. Kuna msemaji gani ambaye kahamasisha watu mpaka mashabiki wake wakaenda uwanjani wakafanyikiwa kuchukua tuzo ya mashabiki bora? Kwa hiyo mtu huyu ni hatari. Juzi Kafu kwenye peji yao ametuma mashabiki baada ya kukatazwa kwenda Benjamin Mkapa kutokana na adhabu, watu walicheka. Msemaji huyu akatengeneza kitu sahihi, akasema hivi, nataka tukaangalie Mwembe Makundi ile mechi.
So Mwembe Yanga.
Mwembe Makundi, tukaangalie ile mechi pale Mwembe Makundi. Mtafunga screen kubwa, wanalunya siwaje. Lakini kwa Mwenyezi Mungu alivyomjalia kipaji na neema aliyokuwa nayo na maneno yake yalivyokuwa matamu kama asali, watu wameenda kukaa kwenye jua bwana, watu 60,000 ambao walikuwa wanajaa Benjamin Mkapa. Na siku ile wenzetu siku ya nyuma yake wamecheza mechi, wameingiza watu 18,000 Benjamin Mkapa. Sasa angalia hivi, msemaji gani ambaye ana thamani na ana rutuba ya kupendwa na watu na mwenye nuru ya mahaba na watu dunia nzima, kati ya huyo ulomsema Mr. Kishoka ambaye kimepelekwa na yule msemaji ambaye yeye amealikwa na Kafu akavaa suti yake na akamhutubia Infantino juu ya jukwaa la Benjamin Mkapa, anazungumza Ahmed Infantino, anamwangalia pale kwamba kweli hili ndo semaji la klabu kubwa barani Afrika, nafasi ya 6 Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Ali ajiliwaze, lakini wao hawamo. La kwanza. La pili, hata wakifanya nini hawezi kumfikia msemaji Ahmed Ally. Hiyo hata wazikiri na makanzu meupe kiasi gani wawe kama vile mashetani, hawawezi. Hawawezi kumfikia msemaji yule, ni hatari dada.
Kwani wanashindana?
Wao ndio wanataka kushindana. Ahmed hashindani. Wao wanataka kushindana, ndio maana kwenye klabu yao walishawekaga wasemaji hadi wanne. Simba ushaona wameongeza wasemaji? Sema sisi tu ndo kama vile tuna mtilia chambi chambi ndugu yetu nini basi, lakini msemaji wetu ambaye ni kauli yake ni sheria katika klabu ya Simba ni huyo Ahmed Ally peke yake. Lakini hao nyuma mwiko wamegombea ile nafasi mpaka leo. Kuna wasemaji karibu wanne wanapiga mande, lakini yule bwana akisimama kwenye hoja moja tu, ubaya ubwela kamaliza. Anatulia, anachukua kikombe cha kahawa anakunywa, watu wanahangaika na ubaya ubwela mtaani. Ubaya ubwela mpaka kwenye bunge, ubaya ubwela mpaka kwenye ubaya ubwela kila sehemu, ubaya ubwela mpaka kwenye sehemu za makanisa, misikiti, ubaya ubwela umetamalaki kote.
Umetamara.
Sasa neno hilo kalitoa Ahmed Ally. Sasa leo nifananishe sijui mtu ambaye kabebwa kama kishoka kapelekwa Moroko, umfananishe na semaji. Alafu msemaji sasa hivi ana kazi maalumu. Sisi ndo tumekabidhiwa bendera ya nchi ya Tanzania na rais wa sasa, rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Tupeperushe bendera ya nchi ya Tanzania na tupeperushe bendera ya Simba Sports Club. Hakuna bendera nyingine kimataifa inayopepea kwa sasa.
Tunaenda kushuhudia draw mwanzoni mwa mwezi wa pili, namna ambavyo unavyoitazama Simba yako hivi sasa inavyopepea ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mlipoishia katika hatua ya makundi mmeishia vizuri, mnaongoza kundi katika hatua ya robo finali. Unaenda kuiona Simba katika taswira gani zaidi, Shabani?
Kwanza tunawaheshimu walioingia katika hatua ya robo finali wote. Tunawaheshimu kwa sababu hawajafanya kazi ndogo mpaka wamefikia hatua ile. Kwa hiyo tunawapongeza na tunawaheshimu wote. Lakini la pili, tunajua ugumu wa mashindano yale, hasa kwenye hatua ya robo. Timu ikishafika robo hakuna timu dhaifu. Kuna maneno watu wanasema kwamba mtu akishika nafasi ya pili anakuwa dhaifu. Sio kweli. Timu zote sisi tunajua wala sio dhaifu. Na Simba mikakati yetu tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mechi zetu zote. Sasa hivi ukipoteza, hata kama ukianzia ugenini, ukipoteza kwa magoli mengi nyumbani, si inawezekana usipate magoli mengi. Lakini target yetu ni kujipanga Na kuwaambia tu viongozi wetu wahakikishe wachezaji wetu wanapata stahiki zinazohitajika na wanaishi kwenye sehemu nzuri. Lakini viongozi wetu hawa wakae na mwalimu wetu Fadlu Davids, wakae naye chini, watengenezane mikakati na yeye awape mikakati yake, tufanye nini ili ikiwezekana kwa nchi yoyote tutakayokwenda tuweze kupata matokeo. Lakini la tatu, mashabiki ambaye ni mchezaji wa 12, tunashukuru, nadhani adhabu yetu imeisha. Inshallah, inshallah, inshallah siku ya mechi ya pili ya robo fainali Benjamin Mkapa, na sisi tutakuwepo kwenda kuchagiza chagiza ili ikiwezekana tuweze kufuzu kutoka robo kwenda nusu fainali, tuongeze pointi 5. Inshallah, inshallah tuwe nafasi ya 5 katika ubora Afrika tukiwa na pointi zetu tulizozitafuta kwa jasho letu 43. Kwa hiyo katika yote tunamwomba Mwenyezi Mungu. Hatuombi mabaya kwa kutaka sisi tucheze na mashetani. Hatuombi mabaya kwa kusema sisi tunataka tunaocheza nao wote wabovu. Hatuombi mabaya sisi lazima twende. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, lakini katika kumuomba Mungu kule Mungu anasema niombe na wewe ukiwa unajisaidia. Lakini sisi ndo maana mashabiki tunaomba viongozi wetu wakae na mwalimu wetu Fadlu, wakae na wachezaji wetu, na sisi mashabiki na wanachama kwenye matawi yetu tukae tukiombea dua timu yetu ili iweze kufanya vizuri kutoka katika hatua ya robo finali kwenda katika hatua ya nusu finali inshallah.
Msimu huu kiu yenu itakatika?
Kiu yetu msimu huu ni kuchukua kombe la shirikisho. Ndio kiu yetu ikatike. Tunavunja rekodi ambayo tuliyoiweka wenyewe, ambayo rekodi hiyo haijavunjwa na mtu bali imefikiwa na nyuma mwiko. Kwa hiyo rekodi hii wa kuvunja katika nchi hii ya Tanzania au katika maeneo haya ni Simba Sports Club wenyewe. Tulifika fainali mwaka 93 na inshallah 2025 tunaenda kuchukua kombe na kuvunja rekodi yetu ambayo tulijiwekea 93, kwa sababu watu wengine wote wameshindwa kuvunja rekodi, ila wamejikakamua wamefikia rekodi yetu ya fainali. Sasa hivi tunataka kwenda kuvunja rekodi yetu ambayo tuliweka 93 chini ya mabeki wetu imara wakina George Magere Masatu. Sasa hivi tunataka kwenda kuvunja tuchukue kombe inshallah, ili mama yetu Samia Hassan Suluhu akiingia kwenye chaguzi ya mwaka 2025 atawale miaka 5 tena akiwa na kombe la shirikisho kwenye ofisi yake analiangalia. Hawa ndo Simba Sports Club wameniletea kombe la shirikisho na mama mitano tena inshallah.
Simba bado inajengwa ama tayari ishajipata?
Simba kwenye mpira kila siku unajengwa. Ndio maana kila mwaka kuna sajili. Lakini unavyojijenga inategemea unajenga kwa staili gani. Simba hatujengi kimaskini.
Mnatengeneza timu.
Sijui umeelewa? Wanayejenga timu wanajenga kimaskini, ndio maana wanakaa miaka miwili mitatu wala mafanikio. Wanajenga kimaskini. Sisi tunajenga nyumba yetu, tunajenga klabu yetu kitajiri kwa sababu tunasajili watu sahihi. Ukiwa unajenga nyumba yako, una pesa, una uwezo wa kumwaga jamvi leo leo, watu wakakaa siku mbili wakainua nyumba ya gorofa. Ukiwa mtu wa kuungaunga utasubiri mpaka sehemu utoke mfuko wa simenti wa dili ununue, uweke, ununue simenti, mtu aende kuvunja gorofa, uende kununua nondo uzinyooshe ujenge. Huo ndio ujenzi wa vilabu vingine, si ujenzi wa timu yetu. Tunajenga kitajiri kwa sababu tunasajili ma MVP kutoka kwenye nchi zao. Umeelewa? Umeona tumechukua kina Jean Charles Ahoua, wakina Steven Desse Mukwala, tumechukua wakina Mutale Budo, tumechukua wachezaji wakina Fernandes Mavambo, tumechukua wakina Ateba, tumebakiza watu wetu silaha kali kweli kweli, wakina Kibu Dennis, tumechukua vijana kina Razak Chasambi. Tunajenga tukiwa tuna misingi imara kwa sababu tuna uwezo wa kujenga. Lakini kama tungekuwa malofa, tungesubiri mipango mpaka teja aende kuiba nondo akuletee na ndio uweke msingi. Sisi hatuendi, sisi tunaenda kiwandani kununua nondo zilizotoka leo zimepikwa, tunaenda kumwaga zege kwenye gorofa letu ambayo msingi wake ndio inajengwa Simba Sports Club na inajengwa na watu imara, tukiongoza na mwenyekiti wangu baba yangu Murtaza Ali Mangungu, chuma kweli kweli.
Vipi Simba ingekuwa na chama?
Tungefeli tusingefika hatua hii, kwa sababu ni mtu ambaye alishapata mafanikio, yeye akawa anatutumia sisi kuili kujitufaisha kwenye maisha yake. Kwa hiyo mashabiki tulikuwa tunataka furaha, ila yeye alikuwa anajinufaisha kupata maslahi yake. Kwa hiyo baada ya kuliona hili, niwapongeze viongozi wangu wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya usajili baba yangu Magoli, wamefanya jambo la maana kutuachia yule mtu. Angekuwa yeye Hata hatua ya makundi tusingefika. Wallahi wabillahi lazim, Mwenyezi Mungu nadhani ananisikia kiapo changu. Saa 7:36. Wallahi angekuwa Chama tungeishia hatua ya kwanza, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatutumia kupata chochote kitu, ila sio anaipambania Simba kwenda kupata mafanikio. Kwa hiyo na hili limejidhihirisha upande wa nyuma mwiko. Wameishia hatua gani?
Makundi.
Huyo ndo Chama. Yani huyo ndo Chama tunamjua sisi Simba, na bado wataishia mpaka raundi ya kwanza inshallah. Labda wacheze na timu ambazo zile hazina kwao, mechi ya kwao kwao, ya kwao ya kwenu kwa kwenu, na ndio ya kwenu kwenu, ya kwao kwenu.
Alisema anafuata makombe.
Makombe ndo yale sasa. Hawajamuelewa Chama, kasema anafuata makombe ndo yale. Chama anaangalia maslahi yake, kashacheza muda wake wa kucheza ulishapita, light off. Leo hamna mzee mtu mzima miaka 100 ataka kuoa msichana kama wewe. Huyo ni muongo. Atataka kukutumia tu uongo. Au wewe msichana utakubali kuolewa na mzee miaka 100? Utataka kumtumia tu hela yake ule, si ndio hivyo? Ndio Chama, kama vile bibi kizee ambaye anaishi sehemu sio kwa manufaa ya mpira, kwa manufaa yake binafsi aishi. Kwa hiyo hata wale atawakwamisha hivyo hivyo. Si umeona? Sasa hivi anakaa kwenye benchi tu, anahesabu mbao mpaka bukta yake inaisha kwa sababu ya benchi, sio kwa sababu ya kucheza. Lakini mshahara wake anachukua vizuri na maisha yanaenda, na huku watu wanaenda kumsifia Chama, na akiingia kwenye mechi akipiga chenga, akimvalisha mtu dari za kipindi cha tobo, huku jukwaa limeenda kutapikwa kwa sababu nyuma mwiko ndo vile tena. Basi inshallah, lakini Mwenyezi Mungu amjalie azidi kuishi vizuri, aende kujenga nyumba zingine huko Zambia, kwa sababu hela ya watu mapimbi ambao hawasojielewa imepita mbele yake, acha achukue. Lakini Chama kwa uwezo wa mpira kashafika mwisho.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana dada. Haya.